Mishahara ya wachezaji wapya waliosajiliwa na timu ya Simba. Tukianza na mchezaji namba 1 anakwenda kwa jina la Valentino Noma. Huyu ni raia kutokea kule Burkina Faso ambaye aliweza kusajiliwa kutokea katika klabu ya FC Lupopo. Valentino Noma yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 9. Valentino Noma yeye ameweza kujinyakulia kiasi cha shilingi milioni 9 kwa mwezi. Mchezaji mwingine ni Nathan Idumba, huyu ni mchezaji kutokea kule DRC Congo ambaye aliweza kusajiliwa akitokea katika klabu ya Cape Town ambayo inashiriki ligi kule nchini South Africa, na mshahara wake ambao analipwa kwa mwezi ni shilingi milioni 10 za Kitanzania, shilingi milioni 10 za Kitanzania. Mchezaji namba 3 ni Joshua Mutale, huyu anatokea kule nchini Zambia na ameweza kusajiliwa kutokea katika klabu ya Power Dynamo na kiasi cha mshahara anacholipwa kwa mwezi ni milioni 14. Joshua Mutale huyu analipwa kiasi cha shilingi milioni 14. Mchezaji mwingine anaitwa Elie Mpanzu, huyu naye ni Mkongo ambaye ameweza kusajiliwa kutokea katika klabu ya AS Vita. Kiasi anacholipwa ni shilingi milioni 15. Elie Mpanzu analipwa shilingi milioni 15 kwa mwezi. Mchezaji mwingine ni Steve Mukwala, huyu kutokea kule nchini Uganda, lakini klabu aliyokuwa anaichezea ni Asante Kotoko. Kiasi cha mshahara anacholipwa kwa mwezi ni shilingi milioni 20. Steve Mukwala huyu anajivutia kitita chake cha shilingi milioni 20. Mchezaji mwingine ni kutokea hapa hapa Tanzania anakwenda kwa jina la Omari Omari. Kiasi ambacho yeye Omari Omari analipwa kwa mwezi ni shilingi milioni 4. Kwa mwezi Omari Omari analipwa milioni 4 na wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Yusuf Kagoma, kiungo huyu machachari kwelikweli, naye pia ni Mtanzania na kiasi ambacho yeye analipwa kwa mwezi ni shilingi milioni 4. Yusuf Kagoma na yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 4. Mchezaji mwingine wa Simba anayelipwa mkwanja ambaye pia ni mpya amesajiliwa ni Lameck Lawi, huyu ni beki kutokea Coastal Union, naye analipwa kiasi cha shilingi milioni 3.5. Huyo naye analipwa shilingi milioni 3.5. Mchezaji mwingine wa Simba ambaye tunaendelea naye katika listi yetu hii, huyu si mwingine ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa hivi karibuni karibuni sana, na yeye inasemekana analipwa mkwanja mrefu kweli kweli na wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine bali ni Ayubu Lakred. Ayubu Lakred huyu ni golikipa wa kuaminika kweli kweli, na kiasi anacholipwa kwa mwezi ni shilingi milioni 12, analipwa milioni 12. Mchezaji mwingine aliyesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambaye analipwa mshahara mnono zaidi ni Karaboue Chamou. Karaboue Chamou huu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sport Club na yeye kiwango chake anacholipwa ni shilingi milioni 15 kwa mwezi, milioni 15 kwa mwezi ndiyo kiwango ambacho mchezaji huyu analipwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ambaye analipwa vizuri pale Simba ama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha hili la kipindi hiki kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara ni miongoni mwa wachezaji wazuri na machachari kwelikweli. Huyu ni Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo huyu naye ni mchezaji ambaye ni mpya huyu, amesajiliwa na timu hii ya Simba na kiwango anacholipwa cha mshahara wake kitakushangaza kwelikweli. Debora yeye amesajiliwa na analipwa kiasi cha shilingi milioni 19.
Mchezaji mwingine ni Augustine Okejepha, anaitwa Augustine Okejepha. Huyu naye ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na kiasi ambacho mchezaji huyu analipwa ni shilingi milioni 24 kwa mwezi. Hao walikuwa ni baadhi tu ya wachezaji wapya wa Simba na kile kiwango chao cha mishahara wanacholipwa kwa mwezi. Bana, hii ilikuwa ni Storyline TV na mimi ndiye nilikuwa nikikuletea nakala hii. Natumaini utakuwa umeweza kupata kitu hapo kuhusiana na wachezaji wapya hawa na mishahara wanayolipwa. Je, ni kwa kiwango ambacho wanalipwa mishahara hiyo na uwezo wao unaendana ama ni kama Simba wametoa boko hivi? Mpaka msimu utakapoanza ndipo tutakapoelewa kwa undani zaidi kile kinachoaminika kilichopo miguuni mwao. Asante kwa kuweza kunisikiliza kuanzia.